Uchungaji wako, uinjilisti wako, ualimu wako kanisani sio cheti cha kukuingiza mbinguni. Haijalishi unafanya kazi ya Mungu kwa namna gani, unatoa sadaka nyingi, unajinyima, lakini Mungu haangalii wingi wa sadaka, anaangalia ule utakatifu ulioko ndani yako. Na watakatifu tu ndio watakaomwona Mungu, sio waliohubiri injili hali matendo yao hayampendezi Mungu, sio walioimba sana sauti zikakauka lakini hawampendezi Mungu, sio waliotoa sadaka nyingi lakini hawampendezi Mungu. Hao hawataurithi uzima wa milele. Oh. Wako waimbaji, wako waombaji, watakuja wakisema, Bwana Bwana, mbona mimi nilikuwa ni mwimbaji sana, mimi nilikuwa nahubiri neno sana, lakini mbona jina langu halipo? Itakuwa kama hivi.
Mimi ni mwimbaji mzuri machoni pako, nimekuwa nikiimba kwenye madhabahu yako siku zote za maisha yangu. Ona naimba mpaka sauti imekauka Baba, nahitaji niingie nyumbani mwako niwe nawe siku zote Baba. Lazima Baba, mimi ni mwana wako wa siku zote, nimekuwa nikifanya matendo yako. Tazama, nimekuwa nikiimba na wenzangu, nikicheza na wenzangu vizuri kanisani. Matendo yangu Baba yote najua unayajua.
Ondoka, sikujui. Ondoka kwangu.
Watatupwa motoni kama namna hiyo. Wako waombaji watakuja mbele za Mungu wakisema, nilikuwa naomba sana, naacha familia na kesha kanisani, lakini kwa nini jina langu halipo?
Bwana wangu, nimekuwa nikiomba kanisani kila siku, nikiomba nikinena kwa lugha, nikifunga kwa juma mara 7, nikifunga kila siku, ninalala madhabahuni kila siku, ninafunga kila siku. Nilikuwa naombea wagonjwa, wenye kansa wanapona, wenye ukimwi wanapona, viwete wanatembea. Nilikuwa naombea watumishi, nilikuwa naombea taifa. Bwana wangu, naomba unipokee, nikae kifuani mwako. Mimi nilikuwa mwombaji kuliko watu wote. Nilikuwa naomba mpaka masaa 6, nilikuwa naomba mpaka jasho linatoka. Bwana wangu, naomba unipokee, naomba unipokee, naomba unipokee Baba.
Ondoka kwangu, sikujui kabisa. Ondoka.
Wako waliokuwa wakitoa sadaka nyingi, wakijitoa kutumikia madhabahu, wengine wakitoa hata pesa zao kuwavalisha watumishi, lakini kama matendo yao hayakumpendeza Mungu hawataingia.
Bwana wangu, niko mbele zako, huwa nawalisha watumishi wako, nawalisha, nawafanyia kila kitu, nikiwaangalia usiku na mchana, nikiwajali maskini, wajane, yatima, kila kitu wanawafanyia. Bwana wangu, niko hapa saa hii na wakati huu. He Bwana.
Ewe mtumwa mwovu, ondoka kwangu, sikujui.
Oh, lakini wako ambao walimpendeza Mungu, lakini hawakuwa na nafasi yote kanisani, lakini walikuwa waaminifu, wakitembea na Mungu kwa uaminifu. Hao Bwana atawapokea na wataenda kufurahi, watakaa magotini pake wakifurahi, nao Bwana atawapokea.